Sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, Waziri Kiongozi mstaafu wa Zanzibar, viongozi wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa mabalozi, konseli wakuu na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliohudhuria, viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa mliopo, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nasimama mbele yenu kwa mara ya kwanza nikiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Muda mfupi uliopita nimekula kiapo kuwa rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nasimama kwa unyenyekevu mkubwa sana kushukuru. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uhai, kunijalia afya na kuniruzuku dhima hii kubwa iliyo mbele yangu ya kuwaongoza na kuwatumikia wananchi wenzangu wa Zanzibar. Natambua wajibu unaoambatana na dhima hii. Wajibu huo ni kuwaongoza Wazanzibari kwa misingi ya haki, uadilifu na usawa kwa wananchi wote bila ya kumbagua mtu yoyote kutokana na itikadi yake, jinsia, dini au eneo analotoka. Ndugu wananchi, kabla sijaendelea na salamu zangu fupi, napenda nichukue fursa hii kutoa salamu za pongezi kwa Wazanzibari wote kutoka kwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli alijiandaa kushiriki nasi leo, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika ameshindwa kuwa hapa pamoja nasi. Hata hivyo, ameniagiza nifikishe salamu zake za pongezi kwa Wazanzibari wote kwa kufanikisha uchaguzi wetu kwa salama na leo kushiriki kwa wingi katika shughuli hii ya kumwapisha rais mpya. Ndugu wananchi, baada ya salamu hizo, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kutumia haki yenu ya kikatiba ya kupiga kura na kuwachagua viongozi wenu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kujitokeza kwenu kwa wingi katika kupiga kura tarehe 28 Oktoba ni kielelezo cha kukomaa kwenu kisiasa na kidemokrasia na kutambua kuwa uchaguzi ndio njia sahihi ya kuwapata viongozi wa nchi yetu kwa misingi ya sheria na katiba. Na kupongezeni kwa kuitumia vizuri haki yenu hiyo ya kuwachagua viongozi watakaoiongoza nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ikiwemo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Sote tunathamini sana heshima mliotupa, ambayo ni kielelezo cha upendo wenu kwa Chama cha Mapinduzi. Nasi tutahakikisha tunatimiza wajibu wetu ipasavyo kwa kukutumikieni katika kuziinua hali za wananchi ili ziwe bora zaidi. Vile vile nawapongeza na kuwashukuru sana wananchi kwa kusherehekea ushindi wetu kwa nidhamu na utulivu, huku mkizingatia misingi ya kudumisha amani na utulivu wetu. Hongereni sana kwa hilo. Hili ni jambo kubwa na muhimu sana, kwani uchaguzi ni mchakato wa muda tu kwa ajili ya kuwapata viongozi wa ngazi mbalimbali katika nchi, lakini amani na utulivu ni swala la kudumu na ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wananchi, kwa mara nyingine tena nawapongeza wagombea wenzangu wa nafasi ya urais ambao wameyakubali matokeo ya uchaguzi na kuyaheshimu maamuzi ya wananchi. Natoa shukrani kwao kwa kuahidi kushirikiana na serikali nitakayoiunda katika kuwatumikia wananchi na kuijenga nchi yetu. Kwa hakika nimepata imani kubwa kutokana na maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Juma Ali Khatib aliyoyatoa tarehe 29 Oktoba kule Maruhubi wakati wa kutangazwa matokeo rais kwa niaba ya vyama mbalimbali vilivyoshiriki katika uchaguzi. Ahadi na kauli zao zimenipa matumaini makubwa ya kushirikiana katika kuendelea kujenga Zanzibar mpya yenye neema tele kama tulivyoahidi wananchi wa Unguja na Pemba wakati wa kampeni zetu. Kama nilivyozungumza wakati wa kupokea matokeo ya uchaguzi pale Tume ya Uchaguzi, na leo naomba nirudie. Lengo letu ni kuijenga Zanzibar. Zanzibar mpya itajengwa na sisi sote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi. Ninawaahidi niko tayari kuyaendeleza maridhiano yaliyo katika katiba yetu na kushirikiana nanyi kuijenga Zanzibar mpya. Zanzibar ni kubwa na muhimu kuliko tofauti zetu. Ndugu wananchi, aidha nachukua fursa hii kuipongeza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kufanikisha majukumu yake ya kikatiba na kisheria kama yalivyobainishwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ibara ya 119 na 120 na sheria ya kuanzisha Tume ya Uchaguzi namba 1 ya mwaka 2017. Kwa mnasaba wa katiba na sheria niliyoitaja, tume imeweza kutekeleza kazi zake za kuandaa na kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka huu na hatimaye imetangaza matokeo ya kura za rais tarehe 29 Oktoba 2020. Ndugu wananchi, naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini, kuniteua kugombea na kunifanyia kampeni zilizopelekea ushindi mkubwa wa chama chetu. Ushirikiano nilioupata kutoka kwa viongozi na wanachama wa CCM tangu hatua za awali hadi siku iliyotangazwa matokeo imenitia moyo na kuniongezea ari. Ni dhahiri kuwa sote kwa pamoja tumeyafurahia matokeo ya ushindi wa kishindo tulioupata, kwani hayo ndiyo matokeo ya jitihada kubwa tulizozifanya sote kwa pamoja katika kipindi kirefu. Ndugu wananchi, kwa namna ya kipekee na kwa heshima kubwa, naomba nimshukuru Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuniongoza na kunishauri. Nimenufaika na kufarijika sana kutokana na hekima, busara na ushauri wake, hasa kwa kuwa ni kiongozi ninayemwangalia kama kigezo cha kuigwa. Kama nilivyokuwa nasisitiza mara kwa mara, sina cha kumlipa, ila nitaenzi jitihada zake na kufuata nyayo zake na kuendeleza pale yeye alipoishia. Ndugu wananchi, Uchaguzi sasa umekwisha. Kazi iliyopo mbele yetu ni kushirikiana kwa pamoja katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana wajibu wa kushiriki katika harakati za maendeleo kwa kufanya kazi ya halali na kutambua kwamba mchango wake ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Serikali nitakayoiunda itaongozwa kwa misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote bila ya kumbagua mtu yoyote kutokana na itikadi yake, jinsia au eneo analotoka. Sote ni wamoja na tuna haki ya kunufaika na huduma pamoja na rasilimali zetu kwa misingi ya usawa. Ndugu wananchi, leo si siku ya hotuba ndefu, kwa vile maelezo ya kina kuhusu mwelekeo wa majukumu na vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 katika kipindi cha miaka 5 ijayo nitayatoa katika hotuba yangu ya kulizindua Baraza la 10 la Wawakilishi katika siku chache zijazo. Ninachoahidi ni kuunda serikali makini itakayozingatia nidhamu na maadili ya viongozi na watumishi, utendaji kazi wenye viwango bora na kasi ya maendeleo ya kiuchumi, na kuimarisha huduma za jamii kwa kuzitumia vyema rasilimali zetu kwa manufaa ya wananchi wote. Nitahakikisha kwamba wakati wa kipindi changu cha uongozi ninashirikiana na viongozi nitakaowateua pamoja na nyinyi wananchi wenzangu katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu mikuu ya maendeleo, ikiwemo miongozo iliyotolewa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, malengo ya maendeleo endelevu ya kimataifa pamoja na ahadi nilizozitoa kwa wananchi wakati wa kampeni. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza hotuba yangu, nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati viongozi wote mliopo hapa mkiongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa marais wastaafu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali kwa kuja kujumuika nasi katika tukio hili muhimu la kihistoria. Kadhalika, nawashukuru sana waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika mbalimbali kwa kuja kushirikiana nasi leo. Kuwepo kwenu ni ithibati ya uhusiano na mashirikiano mema yaliyopo kati ya nchi zetu pamoja na taasisi mnazoziwakilisha. Ndugu wananchi, natoa shukrani kwa viongozi wote wa dini waliojumuika nasi leo hii hapa katika uwanja huu kwa ajili ya kuitakia kheri na mafanikio nchi yetu. Kadhalika, shukrani zangu nazitoa kwenu ndugu wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika sherehe hizi za uapishaji na kwa kuzifuatilia kwa karibu sana popote mlipo. Naipongeza na kuishukuru Halmashauri ya Sherehe za Mapambo ya Zanzibar inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi pamoja na kamati maalum ya sherehe ya kuapishwa kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi inayoongozwa na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee kwa maandalizi mazuri na kufanikisha sherehe yetu hii ya uapishaji. Hongereni sana. Vile vile shukrani zangu nazitoa kwa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuandaa gwaride lililoonyesha ukakamavu mkubwa na kuzipamba sherehe zetu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, natoa shukrani kwa mke wangu, natoa shukrani kwa wazazi wangu, familia yangu, ndugu na marafiki zangu wote ambao wengi wao wapo hapa leo kwa kunipa moyo na kushirikiana nami kwa hali na mali katika kipindi chote cha kampeni hadi ninapokabidhiwa dhamana hii kubwa ya kuiongoza Zanzibar. Namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani maalum kwa wageni wetu waalikwa wote waliokuja kushirikiana nasi katika sherehe hizi zilizofana sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kuijalia nchi yetu amani, umoja na masikilizano. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatekeleza yote tuliyojipangia kwa manufaa ya nchi yetu na wananchi wake.
Kipekee kabisa naomba niwashukuru mabalozi wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa kweli safari hii wamefanya kazi iliyotukuka. Nasema asanteni sana. Mwisho nikutakieni nyote kila la heri na nikuombeni mrudi nyumbani kwa amani na salama. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.